Salumu, uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
Uko bomba kabisa.
Niko bomba kabisa kama nilivyozoea kuzungumza mia chini ya mia, maana hakuna kasoro hapa, no doubt. Yes.
Bwana, ligi ndio inaenda kutamatika hivyo, michezo iliyobakia tukiachana na ule mchezo wa kipolo wa Simba na Yanga, lakini ligi inatamatika kwa wewe unahitaji?
Ile bonanza. Ile bonanza ile.
Unaanza?
Sasa ligi si imeisha? Unacheza nini sasa? Ligi imeisha. Unacheza nini? Kipolo gani unacheza? Kipolo kucheza katikati.
Akichezi mwisho.
Kipolo kucheza mwisho hata siku moja. Ile ni bonanza. Kipolo kucheza katikati ili watu wajue tuna safari inaendaje. Lakini hii mimi najua hii ni bonanza.
Bwana, sawa, tuelekee kwenye hii michezo ya mwisho. Simba yuko mwenyeji hapa KMC akicheza dhidi ya Kagera Sukari, lakini pia Young Africans atakuwa kule Zanzibar dhidi ya Dodoma Jiji.
Dodoma Jiji.
Tuangalie kwa taswira ya pana ya michezo hiyo ya mwisho. Tuangalie kwenye eneo la mfungaji bora pamoja na MVP. Kwako karata unazipeleka wapi?
Karata maana yake ni utabiri. Utabiri mara nyingi katika mchezo wa mpira si mahali pake. Kwa sababu mpira kwenye mpira chochote kinaweza kutokea. Kama tumeshaona watu wanakimbizana zaidi ya watatu wanne wanakimbizana. Kuna bwana Charles Ahoua, kuna Mzize, kina nani. Kwa hiyo nafikiri sasa hizi ni wao sasa, wakati wao sasa wa kuchanga karata zao wenyewe wakiwa katika game. Kwa mimi nahitaji kiatu na uhitaji kiatu na uhitaji. Kwa hiyo kujitoa kwa hali damu na jasho. Kwa hali damu na jasho kwenda kutafuta kiatu unachokihitaji kwa ajili ya kupata MVP. Ni jambo zuri, tunaenda kumaliza ligi yetu, tukaanze msimu mpya. Msimu ambao tunatarajia sasa utakwenda kuwa na mambo mengine mapya, timu mpya zimefanya usajili na watu tukaona sasa wapi tumetoka, wapi tunakwenda katika msimu wetu.
Salumu, unanikimbia mbio lakini na kurudisha hapo hapo kwa mfungaji bora kwanza. Jean Charles Ahoua ndo anaongoza kwenye jedwali lile la wafungaji bora.
Ndio. Alafu atiwa nani?
Kwako anafuatiwa na Clement Mzize
Au ana goli ngapi?
au ana goli 16.
Na mwingine anayefuata na goli ngapi?
Anayefuata bila shaka 14.
10 14.
14.
Very good. Na kuhakikishia kitu kimoja. Tunakwenda kumaliza msimu huu MVP anatoka Yanga Afrika.
Kwa nini Yanga Afrika?
Safi kabisa. Wale wenye magoli ya kutengewa. Wale wenye magoli ya kutengewa. Wale wenye magoli ya kutengea. Siku ya Jumapili magoli yale hakuna. Magoli yale hakuna. Kuna hat-trick inakuja. Nakwambia hii kitu.
Kuna trick inakuja
Kuna hat-trick inakwenda kupatikana Zanzibar.
ya kutengeneza.
Kama kutengeneza jinsi ambavyo watu wanakwenda kucheza kwa jasho na damu. Tunapozungumzia Yanga Afrika, tunazungumzia klabu ambayo ina uwezo wa kujikimbiza. Tunapokuwa na mahitaji yetu ya ubingwa na MVP apatikane hapa, lazima tukamlishe. Tunahitaji vitu vyote vipatikane Yanga Afrika. MVP atoke Yanga Afrika, bingwa apatikane kihalali kutoka Yanga Afrika.
Na kwa upande wa MVP, yani pale Young Africans unamuona nani na mfungaji bora unamuona nani?
Mimi nafikiri ukizungumzia kuna mfungaji bora na MVP. MVP Pacome tu peke yake. Hakuna mwingine. MVP ni Pacome tu. Hakuna.
Anachokifanya Pacome bila shaka ni kikubwa zaidi ya wachezaji wengine wote wanaocheza ligi ya NBC.
Pacome ni mchezaji sio wa kaliba hii. Pacome ni mchezaji si wa type ya Tanzania. Watu tuelewe. Tunaposema kina Pacome, tunapozungumza Pacome, tunazungumza mchezaji mwenye kiwango cha juu ambacho hapa Tanzania kama akapatia njia. Hiyo Pacome hapa kapatia njia. Kwa hiyo hiki tunachokizungumza tunathaminisha thamani yake. Ni mchezaji wa hali ya juu mno Pacome. Ndio maana tunasema hivi, Pacome mmoja, Pacome mmoja, wale kina Ahoua 7. Pacome huyu mmoja, Pacome mmoja kina Mpanzu ngapi? 5. Pacome mmoja akina, yani wewe ongeza mara 3 mara 5 ndio mpate Pacome.
Jean Charles Ahoua ana goli 16.
Na kwamba hivi goli zake 14, ana goli 16.
Nakukumbusha.
Sawa. Hizo goli zinakwenda kufidiwa Jumapili. Huyu anamfuata, ndio maana nakuhakikishia anayemfuata goli zinakwenda au aidha wanafungana magoli tutajua mbele ya safari. Lakini nakuhakikishia kabisa hatoki MVP mmoja kwa mfungaji magoli akatoka Simba moja kwa moja.
Na MVP atoki Simba pia.
Hatoki Simba. Believe me, hicho kitu hakipo na hakitokei kabisa kabisa.
Turudi kwenye upande wa goalkeeper bora.
Naam. Golikipa bora nafikiri tuangalie clean sheet zake ni ngapi. Angalia Kamara clean sheet ngapi? Angalia Kamara clean sheet ngapi? Nani kazidi?
Yuko juu Kamara.
Yupo juu Kamara. Safi kabisa. Mimi nafikiri na kuna save yupo nani zaidi?
Kwenye save yuko juu.
Yuko goalkeeper wa Young Africans
Yuko sema wa mabingwa. Sema juu yuko goalkeeper wa mabingwa Djigui Diarra.
Djigui Diarra.
Sasa wewe utaangalia mwenyewe. Hiyo mechi hiyo inakwenda kupata taswira ya kila mmoja mwenye tapi yake. Hiyo mechi ya Jumapili inakwenda kupata taswira mchezaji bora ni nani, mchezaji mfungaji bora ni nani, goalkeeper bora ni nani. Na ndio maana mechi tumepeka Zanzibar kwa marashi ya karafuu ambako watu walipakimbia. Watu walisema wameonewa. Sisi kumaliza uwanja ule. Kuweka level kwa marashi ya karafuu yanapatikana mjini Zanzibar. Hapo ndio utakapojua watu wote wenye ladha zao wako pale Zanzibar. Kwa hiyo hao MVP, wafungaji bora, sijui unaowataka wewe, kaa na daftari lako siku ya Jumapili saa 10. Game zote inapigwa saa 10 wako Zanzibar.
Wako Zanzibar. Wako Zanzibar.
Kaa daftari, andika, enda kuletea tikiti kila mmoja nakwambia mimi.
Kwa hiyo huku KMC Complex
Huku usipige hesabu yote, huku na hesabu yote. Ni kama maji ya chooni, achana napo. Kuna toilet na chooni. Chooni una maji unaenda kopo unaona nayo. Toilet maji unakuta chooni.
toilet maji unakuta chooni.
Maji unakuta chooni. Hiyo toilet. Chooni unaenda na kopo lako namna hii, ndio chooni. Kwa sababu hawa chooni waache. Tuko toilet. Tukutane kule.
Kwa hiyo hata Djigui Diarra kwenye goalkeeper bora tutarajie kumsikia.
Ndio maana nimesema vingi vitarajie, kwa sababu tunakwenda mchezo ambao unakwenda kumaliza kila kitu. Kila mmoja ataonyesha uwezo alionao. Kila mmoja ataonyesha nia alionayo. Na ukumbuke kila mmoja anahitaji kubaki Young Africans. Kwa hiyo kwenda kubaki Young Africans tunakwenda kuonesha ubora ili ubaki msimu ujao. Kwa hiyo naamini kila kitu.
Umemsema Pacome na
Na huyo usimtaje ovyo ovyo, sema Profesa Pacome.
Profesa Pacome. Yes. Ulivyosema nataka unipe tofauti yake kati ya Jean Charles Ahoua na Pacome Zouzoua kwenye eneo la MVP. Kwa nini unampa Pacome na usimpe Jean Charles Ahoua?
Safi kabisa. Unajua tumekuwa tukiangalia mpira wetu hapa sisi. Angalia maeneo ambayo anacheza Jean Charles Ahoua. Hata anapambana. Pambana kupo. Lakini sio kiwango ambacho Pacome ana utulivu wa aina yake. Pacome anapokuwa na mpira, Pacome ana uwezo wa kusukuma watu watatu wanne. Umeelewa? Akatengeneza nafasi, aidha akatengeneza nafasi clear au akafunga yeye mwenyewe, clear chance. Kwa hiyo ni mtu ambaye wakati unategemea afanye hiki, anafanya hiki. Ni tofauti. Tena chance yao utajua anakupiga faulu. Ndio utasubiri hicho. Kwa hiyo vitu havifanani.
Yaani unamaanisha Jean Charles Ahoua anaonekana kwenye matukio.
Matukio ndio matukio utamkuta Charles Ahoua, utamkuta. Lakini Pacome eneo ambalo tunategemea hapa anaokosa, kumbe ndo kaupata kaenda kufanya jambo. Hapa anapiga chenga, anapiga chenga atoa pasi. Hapa anatoa pasi ndio anaenda kufunga goli. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye hatabiriki. Kwa yule asiyetabirika maana yake ana vitu vingi ubunifu. Tunazungumzia ubunifu wake ndani ya uwanja. Hicho ndio kinamfanya mtu aite apewe ubora zaidi ya mwingine. Kwa hiyo Pacome kwangu mimi, na si mimi tu, hata wewe kapiga chumba, jifungie chumbani, angalia mambo yanafanya Pacome. Peke yako, usikane mtu yote. Angalia, jipe dakika 20 tu, utagundua this is man.
Twende kwa kiungo bora.
Ndio. Kiungo bora huku kuna Max eh? Huku kuna nani huku? Kiungo huku kuna Aucho.
Kiungo mshambuliaji wa Young Africans.
Kiungo Yanga eh? Kiungo shambuliaji unataka wewe? Eh.
Unataka wa Young Africans.
Ndio, wewe unasema nani yupo? Yuko nani pale?
Namuona muda.
Muda na nani mwingine? Petu na wawili pale.
Wewe ndio walete sasa.
Eh. Haki ya Mungu.
Wewe ndio walete.
Unajua unapozungumza nasema hivi, nimekwambia unapozungumza Young Africans unazungumza kimesheheni kuanzia goalkeeper, backline, viungo mpaka safari ya mbele.
Bado kuna Faisal Salum kutoka Azam Football Club.
Kwa hiyo unapo yote unayemtaja, kwa hiyo unayemtajia anaogopa. Hivi Mudasi hapa unamwongesha nani? Mudasi hapa unamwongesha nani?
Mimi namweka Faisal Salum.
Mweke Faisal. Una uhakika na hicho?
Na uhakika
Faisal kafanya mangapi akiwa Azam? Akiwa Azam, yani nini akifanya akiwa Azam?
ana assist sana.
Ana assist ngapi? Na magoli mangapi? Mtafute Mudasi. Mpaka chuma alotia juzi, chuma alotia juzi ile pale. Uliona ile kichwa ile? Ile ndio sifa ya nyoka. Kile kichwa ndio sifa ya nyoka. Yaani paka kitia kambani. Wewe unakuta vitu kama vile. Naye anafanya vitu kama vile. Achana na wengine mbugira mbugira. Wanahangaika na soka la mjini hapa. Soka la mjini limeshikwa na Yanga Afrika. Na ndio maana tuna kila sababu ya kusema Yanga Africa is the best team, the quality players.
Mpaka kiungo bora atoke Yanga.
Mpaka kiungo.
Kwa hiyo amwachi kitu.
Wewe kaa chumvi pilipili manga utakuta pale kwa Yanga Afrika.
Amwachi kitu.
Hatuachi kitu mwaka huu. Na maana kila kitu tunakichukua sisi mwaka huu. Hatuna cha kubakisha.
Salum una uhakika na hayo?
100 chini ya 100. Ninapokuambia 100 chini ya 100. Hiki kitu kinakuwa kudhihirika Jumapili saa 10. Kaa kwenye TV yako au TV yako ya chogo.
Ile Jumatano tuiache.
Maana kama TV yako ya chogo sema inabadilisha matokeo.
Ya Jumatano tuiache.
Jumatano kuna game gani? Ile na my wife. Ile Bonanza au ipi?
Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo wa dabi Simba Sports Club.
Na nani? Na nani? Wanasema wachezi wanakuja sijui wenyewe ajui. Sisi haituhusu. Sisi tarehe 25 Bonanza letu.
Kwa sababu katika sifa kubwa ambayo nikwambie ndugu mwandishi au mtangazaji, miaka mingi sana imepita. Miaka mingi. Wewe na mimi sasa mara mwisho ilikuwa lini kuchukua kombe mbele ya mtani wako, timu yoyote katika ligi kuu ya Tanzania bara? Kitendo cha kuchukua ubingwa kikombe mbele ya mtani, miaka mingi sana imepotea hiyo. Watu wa karibu miaka hawajui habari hiyo. Utachukua na Mtibwa, utachukua sio na Kagera, utachukua ubingwa unachukua. Lakini mbele ya mtani unampiga na unachukua ubingwa wake kikombe mbele yake. Iko pekee yake sio ameenda kwenda kuipokea. Kwa sababu kuna vitu vitatu. Kwanza mechi yetu kwa historia uzuri wake iko hivi. Kwanza tunachukua mara 4 kama alivyo yeye. Sawa? Tunachukua kikombe kwa mara ya 4 kama alivyo yeye. Tunachukua mbele yake. Umeona vizuri? Kwa hiyo tuna kila sababu ya kufanya vizuri mechi hiyo, na ndio maana wanambwela mpaka leo. Hawatii timu. Wanapishana wenyewe.
Shukrani sana.
Asante sana kaka.